Hi guys, welcome back to Limitless with Mukami. I have my sister here as my guest. Atajiintroduce. Today we'll be talking about sisterhood and twinhood. This is my guest. Hebu jiintroduce wakusikie.
Hi, my name is Kezia. I'm a Kez. Kez is just fine. Yeah, I am her sister.
She's my twin. Leo tunaongelelea stories za twinhood. Si mnaona sisi ni matwins. So na niko na maswali nataka kumuuliza. Tusikize venye atajibu. Na ataniuliza pia kama ako na maswali. Mtasikiza vile nitajibu. Ah, wacha nikuulize swali.
Mm.
Tuko honest kabisa kabisa. Si ndio?
Eh, eh.
Nikuulize, would you date a guy mwenye nishai date?
Hapana.
Kwa nini? Why? Kwa nini?
Siwezi.
Unaendelea? Kwa sababu taste yangu si yako.
Hapana, mi siwezi. Hapana, mi siwezi. Juu si type ya. Okay, mimi mwenye najua. Eh, kidogo si type yangu, siwezi.
Guy, yeah. Si type. Acha tuseme for example, I meet, basi tuseme hivi, nipate chali, okay, nipate chali nimemlike kabisa kabisa, lakini hajani approach.
Eh.
Aku approach wewe. Eh? Na unajua like tuseme tupatane, yani nijue chali fulani na nimfollie, like nimcrushie.
Oh, umepata aje na haja ku approach? Eh. Mm.
Sawa?
Mhm.
Na unajua nimemcrushia cause maybe nimekuambia.
Eh.
And then akuja kukatie. Unaweza ingia box yake?
Amenikatia, amekuconfuse. Akanikatia.
Hapana, hapana, hata hajui namlike.
Eh,
Anajua tuko wawili. Si unaona hata tufanani hadi manywele hazifanani. Mimi namlike na nimekwambia namlike.
eh,
Sawa?
eh,
Na wewe amekuja kwako sasa, wewe amekukatia wewe kama Kez.
eh, eh.
Unaweza ingia box yake?
Well, I think naweza kuuliza.
Unaweza niuliza kama uingie box yake?
Eh, I think naweza kuuliza.
Sasa unaona unaniweka kwa ngori. Juu mimi namlike. Wewe sema tu kama bila kuniuliza.
We acha kumlike basi.
So unaweza ingia box.
Akona pesa.
Ati kama ako na pesa. Sasa nimeza brufen hapo. Okay. Tuseme basi.
Okay, sasa I think ni tricky. I think itakuwa tricky.
Tuseme pia unaona anakaa fiti.
Itakuwa tricky. Mm. Ah, ni type yangu. Sasa kama unamlike, mi unajua type yako si type yangu.
Tuseme. Unajua saa zingine vitu zinaendanga hivi hivi.
Mm.
Wewe unajua sasa unanidate kulingana na past yangu na ujui kuna watu wengine napendanga na maybe unaweza pata.
Hakuna mtu umewahi like mwenye mi na like.
By the way, hiyo ni ukweli. Pia wako wanakanga wananikalianga off kidogo.
Wangu kwa nini wangapi?
Anasema like watu wenye unasema unajua pia wewe tunaweza tukua tukitembea hivyo kwa barabara and then you tell me, "Eh, wewe chali anakaa fine." Na niko like, si ndio, si ni ukweli?
Wewe.
Na niko like, ah, sawa.
Eh, oh yeah. Okay.
So tuseme juu type yangu si yako.
O tuseme kimungumungu tu juu haijawahi happen. Kimungumungu tu mtu mlike alafu akuje anikatie. Guy, hiyo I think sasa hapo
Na unaona kana kaa fiti, standards ziko poa.
mi sasa hapo inakuwa tricky kidogo. Lakini kai kama pia mi namlike.
Ah.
Hapo sasa ni kama hapo wacha tutavuka the bridge tukifika hapo.
Guy, kwani wewe sio girls girl? Wewe sio girls girl.
No, not like that.
Ah.
Sasa wewe ndio umesema tables huwa zinaturn ama mambo huwa inabadilika.
Ah. Eh, ndo nasema hivyo.
Ndio nimekuambia at first naweza kuwa kuna vile naweza kuwa tricky kiasi.
'Cause me I wouldn't.
Ah, mi nafikiria sidhani there is any chance yenye unaweza like mtu mwenye mi na like.
Ah. Naweza like mtu mwenye una like.
So definitely in most cases I think mtu mwenye anaweza kuja akukatie ni mtu mwenye si type yako.
Ni Ah. Ah.
So akikuja kunikatia mi nitafeel tu I miss him feel.
Oh. Oh, so mmesikia guys, hatuwezi date mtu mwenye hatufanani, types zetu hazifanani.
Yeah, I think ni hivyo. Yeah, I think siwezi.
Hazifanani.
Sidhani swali lingine.
Ah, another question, kwa swali lingine. How do you feel about being a twin as an adult?
We, okay, being a twin as an adult ni okay, sasa unajua I don't know the other side of not being a twin.
Yeah.
So hivi ndo najua.
Unajua kukuwa kuna mtu mwingine.
Najua kukua kuna mtu mwingine.
Ah.
Na ni si it's not easy but again it's easy. Juu having a twin ni having someone mwenye unaweza kuwa raw with.
Ah. Ah. Ah.
It's not like having just a sister. Juu sasa we have another sister mwenye siwezi, hakuna vitu zenye siwezi share na yeye zenye ni easy ya kushare na wewe.
Ama just a friend. Ah.
Also having a twin as an adult bado ni ngumu, si unajua sasa sahi adult ni ngumu, especially Financially na tuseme emotionally na factors tu mingi.
Sana sana emotionally. Sana sana emotionally.
So ku have a twin as an adult, unataka maybe vitu zenye vitu zile vile zinakuendea, unataka pia mwenzako pia zinamuendea fiti, na saa ingine hakuendagi hivyo, and sometimes huwezi saidia.
Sometimes iko fatigue.
Ni challenging, but also I think it's a plus. I think it's a plus juu having a twin is having a support system yenye iko hapo 24/7, and also having a twin, mi na feel unakuwa uko na kazi ingine, ni kama lazima unakuwa una feel tu, una feel, si ati unakuwa una feel ni kama uko na responsibility ya look out for your sister, for your twin.
Plus.
So una feel ni kama lakini lazima tu ukue hapo na unataka kukua hapo.
Lazima ukue hapo.
Na hiyo saa hii kulingana na venye life iko na hali iko na saa hii venye tumekuwa wakubwa, uko na interest zako, uko na, you have your own life, I have my own life.
Exactly.
Kuna vitu zako sasa kama you are a mother, I am not a mother. Wewe uko na vitu zako zenye uko na unataka kushughulikia familia yako, na mimi niko tu hapo. So na siwezi kujoin familia yako, but bado nataka bado tukue hivyo.
Na huwezi kuja kwa familia. Watu wanataka kuwa hapo. Like processing individuality as a twin ni kitu ni tricky sana.
Saa ingine ni
Because pia interest zinaanza kudiffer. Mna grow up and then mnaona ni kama like unaona tukigrow up kuna vile mlikuwa mnaona like madhi akienda kwa soko anakuja na manguo zinafanana, kwa na feel like mnafaa kufanana, but then mkianza ku grow up unaona mko na tofauti, tofauti zinaanza kukuja.
You need to have your own life.
Alafu pia kuna kale ka guilt kana kujanga, like the moment umeanza kuona ni kama uko tofauti from your sister, una feel ai niko guilty, ni kama sifai kukua, ni kama mnaanza ku fall apart, but then kumbuka you are two different people, unaanza kuenda your way, but then unafika place ingine una feel like ai you've always been two, so inakuwa ngumu, si ndio?
Guilt, sifai kuwa niko mbali sana, nimedrift. Yeah. You've always been two. I think it's a challenge, but also it's a plus juu. It's something that will always be there. Like you always have your sister, you always have your twin.
That is true.
Ni vile sasa inabidi umeembrace, umekubali the fact that mko watu wawili different. It's okay to have your own life.
Tofauti ya.
It's okay that she has her own life.
Ni vile sasa tukigrow up
So ni kitu tuna learn. Tuna learn kukua apart.
because we've never been twins again. Ni mara yetu ya kwanza.
Yeah, ni mara yetu ya first kukua twins.
Ni kwanza sasa mnaanza kutengana tu pole pole, kitu yenye mnaweza kaa pamoja, mnaweza kaa pamoja.
Yeah, na sometimes kuna frictions too.
Hizi vitu zingine, kuna frictions.
So yeah.
So ni tricky kiasi, but pia ni poa cause unajuanga like there's someone anakumind mahali, someone na mind mahali, si ndio?
Yeah.
So but then na pia unaona wanaume wenye wanaoanga wewe huwezi kuwa twins kama umezaliwa peke yako.
Mkuwe twins. Ni kweli.
And then wanaume wenye wanaoanga twins, mnafaa mkuwe mkijua like huyo mtu, kuna mtu mwingine anakuja before wewe.
Akona twin.
That is raw.
Ni kweli.
Hiyo ni ukweli. Hiyo nao ni unfiltered kabisa, inafaa kukuja hivyo. There's always her twin sister.
Ni, yeah, ni tricky juu nitamchoose.
Hata mimi najuanga like exactly. Hata mimi nikiweza olewa na boy mwenye ama ni date boy mwenye ako na twin, najua twin wake atakuja before mimi.
Yeah, and it's okay, by the way.
Exactly.
It doesn't mean that I love you less.
Anakuchukia, exactly.
Ati when boyfriend yangu I love you less because I have a twin. It's just that she's my twin. Tulishare womb, tumeshare life.
Umegrow, exactly.
Like, yeah.
Mmegrow pamoja.
Nitakupenda na kupenda sana. But sasa tutadu.
Na guys, mtu forgive kama sauti zetu haziendi vizuri ama nini, hatuna resources ndio tunaanza hii channel.
Hatuta, yeah. We are just starting.
We are just starting, but tutakuwa tunawaletea stories mob mob about vitu mingi tofauti tofauti, twinhood, nitakuwa nawaletea zangu za marriages, za parenthood, nitakuwa na include kwa dating life and all those things. Na bado tutakuwa hapa topics zingine za mabeshte, all those. Mtu support, msubscribe, tutawaletea vitu impactful sana.
Yeah.
So guys, bye until next time. Kuna kitu kingine kusema?
Niko tu sawa. Next time, next time.
Ako fiti. Next time.
Thank you.
Ciao.